Ni mtu wa kazi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga alikuwa kipindi hicho long time ago. Tukisema hivyo manake wengine watakuwa hawajanielewa. Hapo zamani sana. Yaani Mandonga alikuwa yeye ni mpiga debe katika mabasi stendi Morogoro. Yaani alikuwa anasafirisha abiria katika mikoa aina mbalimbali. Abiria waenda Mbeya, waenda Mwanza, wanaenda Bukoba, Dodoma, vijijini Ifakara huko, wanaenda Matombo, wanaenda Mkuyuni, Kiroka. Ni kazi ya Mandonga mtu kazi. Ndio ilikuwa shughuli yangu na wafanya kazi mkoani Morogoro, stendi ya mabasi. Lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani Mwenyezi Mungu akaangalia akasema hapana, huyu Mandonga kupiga debe huku sio sahihi. Tumpeleke katika michezo ya ngumi na ajaribu kujiungaunga. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilijiungaunga na ndugu zangu, nikawa nafanya mazoezi na kina Francis Cheka kipindi hiyo na wadogo zetu kina Kiduku, tulikuwa nafanya mazoezi, lakini wenzangu wakawa wanapigana, wanaingia kwenye rekodi. Kila mimi nikawa naingia kwenye pambano, lakini sipati rekodi yoyote. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akasema haiwezekani, Mandonga huyu hamwezi kumpeleka hivyo. Huyu sasa nataka tumpeleke naye awe kwenye rekodi na mapambano yake yafahamike kimataifa na nchi ya taifa. Kweli Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akanigia slogan, na kweli Mandonga sasa nikaja kivingine, sio Karimu yule wanaomjua, nikawa nimebadilisha jina la Karimu likaongezeka AKA, yani Mandonga mtu kazi. Kazi yako nini? Ngumi. Ndio nikaja na ngumi sasa zenye majina. Yaani kuna ngumi inaitwa Ndoige, ngumi Peresu Peresu, ngumi inaitwa Sugunyo, ngumi inaitwa Mlunga Mbunga. Yaani ngumi, yani kila ngumi ikawa inakuja na majina yake. Na kipindi hicho Mandonga mtu kazi sio nilikuwa na mtu aina gani, nikiwa na kocha wangu Saidi Kisopu. Huyu kocha wangu yani hapo zamani alikuwa anafanya biashara zake kama machinga, lakini mwisho wa siku tukawa katika mchezo wa ngumi. Ni mtu ambaye mimi namsikiliza yeye, yeye ananisikiliza mimi. Kweli tukawa tunasonga mpaka leo ndo nipo naye, na mpaka sasa ndo hapa tulipo, yani BMT Baraza la Michezo, na wakawa wanatujua sana TBRC. Kwa hiyo chama cha ngumi kikawa kituachi mbali, kila ninakoenda Mandonga yuko wapi wale, kuna pambano Mandonga yuko wapi, basi nazidi kwenda mbali na BMT na nikaa nakwenda mbali na TBRC. Mwisho wa siku mpaka BMT Baraza la Michezo likaweza kumtambua Mandonga mtu kazi, wakaamua nao wanipe support kwa zaidi na zaidi.
Ja, tuko na Karim Mandonga au Mandonga Mtukazi.
Baada ya upande ambulensi moja unapanda ambulensi nne. Eh bana, tusikose kuangalia michezo siku ya tarehe 26 ndani ya burudani. Eh bana, tuko Baraza Kuu la Michezo, tunafurahi sana. Mungu awape nguvu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Eh bana, mitano tena. Mungu atupe baraka.
Mtukazi. Yeah. Aha. Aha. Aha.